Tukiachana na taarifa hiyo, vita dhidi ya ugaidi nchini vimepigwa jeki baada ya serikali ya Uingereza kutoa msaada wa vifaa muhimu vya uchunguzi wa uhalifu vya thamani ya shilingi milioni 4.5. Vifaa hivyo ni pamoja na jokovu tamba za kuhifadhi maiti pamoja na mifuko maalum ya ushahidi na vinatarajiwa kuimarisha uchunguzi. Tazama.
Kwa hafla iliyohudhuriwa na balozi wa Uingereza nchini Jane Marriott na katibu mwandamizi wa afya Rashid Aman katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta jijini Nairobi, friji moja ya kuhamisha ya kuhifadhi maiti, mikeka 24 na meza 6 za maiti, ngazi 6, meza 15 za kukunja, viti 20 na mifuko 300 ya kuhifadhi maiti, vyote vya thamani ya shilingi milioni 4.5 vilikabidhiwa Wizara ya Afya.
In the last year, the UK has worked on a number of programs that have helped strengthen Kenya's resilience against terrorist activity. For example, we supported our partners in the Ministry of Interior to improve the ability of criminal justice institutions to prevent, disrupt and investigate terrorism by training and mentoring officers at the NCTC, the ATPU, the KPS and the Office of the DPP, amongst others.
Balozi huyo alikariri kujitolea kwa taifa lake kuisaidia Kenya kwenye vita dhidi ya ugaidi.
The UK stands with Kenya in this fight against terrorism, and I honour the women and men of the Kenya Security Forces who have given their lives to protect their fellow citizens. We are deeply committed to the security partnership with Kenya, our closest counter-terrorism partner here in East Africa, and we invest approximately 1 billion shillings a year in counter-terrorism efforts in partnership with the government of Kenya.
Aman alishukuru serikali ya Uingereza kwa msaada huo, akisema ukarimu wa serikali hiyo umejiri wakati mwafaka na utasaidia pakubwa kwenye uchunguzi.
I take special recognition of the support provided by the British High Commission in Forensic Medical Services and Counterterrorism. The equipment donated, in addition to other support provided, will go a long way in supporting forensic investigations in instances of mass casualties, including those due to terror-related activities and disasters.
We really applaud the people of the United Kingdom for the support that they have given, and the support will go a long way in ensuring that justice is given.
Purity Museo, Darubini.
3, 2.